Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kila mwalimu anayekuja na mipango yake, ni swala la muda, kwenye swala la vifaa. Ya, utofauti upo kwenye hivyo vitu vikubwa sana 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 vifaa na ratiba.
Kwa nafasi yako ambayo unacheza, yupi ambaye akiwa pacha wako unaifurahia zaidi?
Mimi nipo tayari kucheza na yeyote, siwezi kusema mtu fulani nikicheza naye nitakuwa na furaha zaidi, sababu wote wamekuja kupambana kupata nafasi. Mwalimu ndo anajua nani anacheza na nani kwa wakati gani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninayepangiwa na mimi ni mwanajeshi mwenzangu tutafanya naye kazi.
Mimi nataka uniambie kuna tofauti gani kati ya Simba na vilabu vingine, kwa sababu sasa hivi bila shaka mashabiki watakuwa wameongezeka, DM za watoto wa kike wa dada. Sasa kwa hizo hazikupi shida hizo?
Hazinipi shida.
Umezoea.
Vitu vidogo.
Vitu vidogo.
Havikupi shida au sio?
Havinipi shida.
Lakini zipo DM nyingi sana zinasumbua.
DM zipo, lakini sasa muda mwingi unatakiwa kuconcentrate nazo kwa sababu zile kuna mwingine wanakupa hongera, unakuwa unaangalia zile hongera unashukuru. Ukiona jambo sio la maana likufai unaachana nalo unaendelea na maisha mengine.
Alafu sio vitu vyako.
Mimi sio vitu vyangu. Unajua unaona kaka?
Vitu vyako nini?
Mimi vitu vyangu ndoa tu, naoa basi napoa.
Sasa hivi umeoa kumbe?
Nimeoa shehe wangu.
Msosi gani ambao unapenda kutumia ukiwa pale nyumbani na wife?
Wali. Wali mweupe na nyama tu.
Uwe na nazi na mafuta.
Nazi.
Mimi najua katika mtu wakati unakuwa kuna support ambazo unakuwa unapewa na wazazi. Najua mama atakuwa ametangulia mbele zake. Lakini kitu gani ambacho yeye alikuwa kwa sababu alikuwa anakusupport kwenye kipaji chako cha mpira ambacho unaona leo kimekufikisha hapo, ni kitu gani ambacho unaona mama da alikuwa anakusupport sana ambacho au kukutia moyo leo unakiona katika maisha yako ya mpira sasa umefanikiwa?
Ni maneno sana sana. Bibi mkubwa wangu alikuwa ananiangalia wakati naanza kucheza mpira kwa sababu pale kwetu tunapokaa kwa nje kuna kiwanja. Kwa hiyo sometimes jioni alikuwa akitoka nje akinitazama akaniambia mwanangu unaweza. Sababu mimi mpira wangu ulikuwa kufosiwa na huyo huyo maza. Kwa hiyo itokea yeye kuniforce pale kufika kipindi kuongea maneno makali laana nini na nini ndio mimi nicheze mpira.
Yaani anakuforce ili ucheze mpira.
Yeah. Kwa hiyo ikafika kipindi nikawa nimekua nikamsikiliza mzazi nikaamua kufanya hicho alichokitaka yeye na Mwenyezi Mungu akanijalia mpaka leo nipo hapa, hata kama yeye hayupo naamini. Yeah.
Kwa nini unadhani mama alikuwa anakuforce? Ulikuwa wewe upendi mazoezi ama ilikuwaje?
Alikuwa sipendi mpira tu.
Kwa hiyo mpira wewe unacheza kama tu hobby.
Na ikawaje pia ukaupenda?
Baada ya kukua ndo nikaanza kupenda mpira. Sababu naona shule moto. Kwa hiyo akili yangu ikabadilika kwenye mpira, nikafocus na mpira. Sababu hata shule nilikuwa naenda nacheza mashindano ya shule napata nafasi ya kwenda UMISETA mkoa nini na nini. Pale ilinipelekea mimi kuweka userious, nikaona kwamba hichi ni kitu kikubwa na niendelee kupambana. Mwenyezi Mungu aweza akajalia zaidi nikafika mbele zaidi. Na kwa Mwenyezi Mungu akajalia mpaka leo nipo hapa.
Mabeki gani ambao wewe zaidi wanakupa changamoto unapokutana nao? Unasema bwana huyu da, huyu mtu hatari kabisa, ningekutana naye kazi.
Kwa beki.
Ma striker.
Wapo kina John Bocco, kina Kiimbwa. Wachezaji wazuri wanatia changamoto. Kwa hata sometimes kujua unaenda kukutana nao lazima ujiandae ile kwenye wiki, lazima ujiandae ujue unakutana na mtu wa design gani. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kiupande wako umejiandaaje? Manake miongoni katika michezo mikubwa ambayo inampa mtu hadhi kwa vijana kama nyinyi hasa wa Kitanzania ni mechi za dabi. Young Africans katika michezo mitatu hamjawafunga. Msimu huu nadhani kama ni Novemba.
Novemba.
Novemba mtakutana nao. Umejipangaje wewe mwenyewe? Maana bila shaka Oktoba 19.
Mimi nipo tayari sababu mimi mwanajeshi, na hii ndo kazi yangu ambayo nimesema ni focus nayo. Kwa hiyo nipo tayari na tunawasubiri na wajipange na Wajipange.
Na wao wajipange. Uogopi ile wakina Wadube wameongeza wakina Baleke, wakina Mzize.
Hamna. Mimi nipo tayari. Nipo tayari. Wao wenyewe wanaelewa.
Wanakujua. Wakina Dube wale.
Mimi nipo tayari.
Nani katika wao steka wao ambaye kidogo unamuona katika wale bwana huyu ni yuko top kuliko wenzio?
Prince yupo vizuri Dube. Sababu nishamkaba mechi kama 3 4. Ana utofauti.
Utofauti kama upi? Yaani ana tofauti gani na wale?
Ana usumbufu fulani. Ana usumbufu fulani hivi, ana mikimbio tofauti na wenzie, na mchezaji ambaye ni hatari akiwa eneo la golini.
Lakini Mzize amekuwa form sana. Mzize ni kijana mdogo, ana speed, ana nguvu sana. Huoni kama anaweza kukupa changamoto pengine na speed zake na nguvu zake?
Huwezi kusema kwamba mchezaji fulani ni mbaya au hawezi kuja kunipa changamoto. Kila mchezaji anajipanga kwa ajili ya kuja kupambana na kuonesha kitu zaidi.
Kwa upande wangu mimi niwapa taarifa kwamba na mimi mwenyewe nipo tayari na wao wapo tayari kupambania kupata matokeo.
Unawasubiri Oktoba.
Ya, tupo tayari.
Unajiamini sana?
Mimi nipo tayari. Mimi mwanajeshi na hii kazi yangu lazima nijiamini.